Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Amemuona mama, mama
Tutaendelea na kile kipindi chetu cha mkutano mkuu maalum wa CCM nje ya mkutano. Nje ya mkutano, kama nilivyosema, jamani, kuna mambo mazuri hapa Dodoma. Wasanii wamefurika kama zote, mmojawapo ni Mheshimiwa Diwani
Naam, naam,
Mtambalike.
naam,
Hebu tuambie kidogo, jitambulishe, useme diwani wa wapi, na hapa Dodoma naona kundi kubwa la wasanii, mmekuja na kina nani?
naam, ndio. Well, mimi jina langu naitwa Singo Mohamed Mtambalike, mheshimiwa diwani wa kata ya Mbweni, lakini na kofia nyingi, mwigizaji, mwongozaji, lakini pia mtayarishaji wa filamu nchini Tanzania. Zaidi ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Baraza la Sanaa Taifa. Namshukuru Mungu kwa hayo. Lakini hapa nipo kwa ajili ya chama changu cha Mapinduzi kwenye mkutano mkuu mkubwa ambao unaleta mambo makubwa, mambo mazuri, mambo mengi. Lakini hapa tutaletewa ilani mpya. Lakini nikisema ilani iliyopita, ilani imetekelezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa wasanii tumefanyiwa mambo mengi. Kikubwa zaidi, wasanii sasa hivi wanapata mikopo, wasanii wa aina zote, sio waigizaji tu. Lakini pia wasanii tumeingizwa sasa hivi kutoka kawaida na kuwa kibiashara. Kwa hiyo tunafungua makampuni, tunafanya kazi na tunalipwa vizuri. Lakini zaidi zaidi, faraja kwetu kubwa ni pale rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan alipovaa gwanda naye akaenda akaigiza. Kwetu sisi ni faraja kubwa, faraja kubwa sana sana kwa wasanii. Lakini nikija kata yangu ya Mbweni, ni kata ambayo kwa wilaya ya Kinondoni ndio kata pekee iliyopata mapesa mengi sana. Peke yangu mpaka sasa miaka 4 nimepata zaidi ya bilioni 42. Nimejenga, sasa hivi ninajenga shule ya msingi ya ghorofa. Nitoe siri tu kubwa, sisi Kinondoni tulivyojiongeza. Pesa tunapata, kodi za wananchi tunachukua, lakini ruzuku kutoka serikalini pia tunapata. Kwa hilo tumeamua wilaya ya Kinondoni chini ya mstahiki wetu Meya Songoro Hamis Mnyonge, hatujengi tena shule za kawaida za kusambaza. Tunajenga shule za kwenda juu za magorofa. Na mkurugenzi wangu Hanifa, nawashukuruni sana kwa hilo, kwa sababu mnatekeleza ilani ya chama changu cha Mapinduzi, chama pendwa, chama tawala, chama kongwe barani Afrika, chama nambari 1 barani Afrika. Zaidi vile vile tumefanya mambo mengi. Dr. Samia Suluhu Hassan ametuma mapesa mengi, tumejenga madarasa, tumejenga mashule, lakini zaidi mimi nimepata hela za kujenga mitaro ambayo Mbweni ilikuwa ikinyesha mvua sio nyingi, mvua za kawaida tu panakuwa na mafuriko. Lakini kuanzia nimeingia mimi na mamangu Dr. Suluhu Hassan, kwa msaada wake mkubwa tumepata pesa zaidi ya bilioni 12. Sasa hivi Mbweni mafuriko ni history. Lakini zaidi tumepata barabara za kutosha, tumepata kituo cha afya Mbweni, na vile vile tumekarabati zahanati zetu. Kwa hivyo Mbweni inang'ara. Hatuwezi kuyamaliza yote kwa sababu Mbweni ni kubwa na Mbweni ni mji mpya, yanatakiwa yaongezwe mabarabara ya lami, yanatakiwa yaongezwe mitaro midogo midogo ya kuvusha maji, lakini tutaendelea na tuhakikisha kwamba haya yote kwa wananchi wetu yataisha. Zaidi chama chetu cha Mapinduzi ni raha, CCM ni raha, na hapa tunaenda kupokea maelekezo kwa ajili ya kwenda kukimbizana kule site. Nitaendelea kuhudumia watu wangu kwa sanaa iliyokuwa nzuri, kwa sababu sifanyi mambo ya kumkera mtu, sifanyi mambo ya kumuuzi mtu. Nitafanya sanaa yangu, lakini zaidi nitahakikisha kwamba nakisapoti chama changu cha Mapinduzi, ili mradi tu tuende sawa na nchi yetu iendelee kuwa na amani na huru.
Halali vina uhuru sasa, vyombo vya habari zote kesi za uonevu kafutilia mbali, kapunguza faini za bodaboda, sasa mambo shwari. Tanzania ya Mama Samia inang'ara.